Sherehe hizi za ufunguzi wa jengo hili la Mahakama ya Mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini zinaashiria pia kufunguliwa kwa majengo mengine matatu ya Mahakama ya Mkoa wa Kaskazini kule Kiongole, Mahakama ya Mkoa wa Kusini Unguja Tunguu na Mahakama ya Wilaya ya Magharibi iliyoko Kisakasaka. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, nafahamu kuwa uongozi wa mahakama upo katika maandalizi ya mwisho ya kuanza kwa awamu nyingine ya mradi wa ujenzi wa majengo mengine matano yanayotarajiwa kujengwa katika mwaka huu wa fedha wa 2025/26. Majengo hayo yatakayojengwa chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia ni mahakama za wilaya nne, kituo jumuishi cha utoaji wa haki kimoja, pamoja na kufanyia matengenezo makubwa majengo ya mahakama ya watoto Mahonda na jengo la mahakama lililopo Wete Pemba. Ni matarajio yangu kuwa kukamilika kwa mradi huo kutamaliza kabisa sio tu changamoto za ufinyu na uchakavu wa majengo ya mahakama, lakini pia kutaifanya mahakama kuwa na majengo rafiki na ya viwango bora na yenye matumizi madogo ya nishati na yanayoendeshwa kidijitali. Aidha, nafahamu kuwepo kwa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki unaoendelea kule Chake Chake Pemba chini ya ufadhili wa Mahakama ya Tanzania. Kukamilika ujenzi huo kutatoa nafasi kwa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za mikoa na wilaya kufanya kazi zake katika jengo moja. Napenda kutumia nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mahakama ya Tanzania kwa uamuzi wao huo ambao sasa utawaondoshea ulazima wananchi wa Pemba kusafiri kuja Unguja kufuatilia mashauri yao katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania.